Muhitimu wa mafunzo ya The Bible College ya New Life in Jesus Christ Church. Na tunatamani kufahamu kwa uchache sana haya mafunzo wewe yamekusaidia nini au yataenda kusaidia nini baada ya kuhitimu ulivyohitimu?
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Awali ya yote nijitambulishe kwa majina, anaitwa Laitan Joseph Sanga, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisaidia pia kuweza kuhitimu masomo yangu ya kwa ngazi ya certificate vizuri. Niseme wazi kwamba haya masomo ambayo tumefundishwa hapa chuo yametusaidia sana sana, nikianza kiroho, lakini pia kiujumla yametusaidia kijamii. Sisi tutakuwa mabalozi kuisaidia jamii inayotuzunguka, kuisaidia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kurekebisha tabia mbalimbali za wananchi. Kwa kweli tunaungana na jitihada za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, hasasa kuitakia Tanzania amani, lakini na umoja pia. Ndugu mwandishi wa habari, nitumie nafasi hii pia kuwakaribisha wengine ambao wana wito ndani yao kusoma masomo ya Biblia kwa lengo la kuwa wananchi wazuri, wazalendo wanaoipenda nchi yao. Asante sana.
Nikutakie utendaji mwema ise.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari.
Okay. Tuko na mgeni rasmi wa mahafali ya NLJCC Bible College na hapa ataenda kutuambia yeye ni nini umuhimu wa mafunzo haya. Karibu sana mama.
Asante, nashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii. Kwa kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, na siku ya leo imekuwa ni njema sana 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 sana. Ukisoma Biblia inasema usiache elimu akaenda zake, maana huo ndio uzima. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kujifunza, hasa kuhusiana na swala hili la Biblia au kuhusiana na swala la kiujumla elimu ya kimungu. Tumeona zamani watu walikuwa wanategemea tu kuwa na huduma ndani yao. Kiukweli Mungu ameweka vipawa ndani ya watu, ameweka huduma mbalimbali ndani ya watu, lakini kuwa na huduma tu haitoshi. Tunahitaji kuwa na maarifa ya kutosha na elimu ya kutosha kuhusiana na vipawa na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana na kuwapongeza sana uongozi wa chuo hiki cha New Life in Jesus Christ College kwa maono makubwa na mazito ambayo wameyafanya mahali hapa. Kwa hiyo ni muhimu sana kama walivyoona kwamba ni muhimu kuwatengeneza watumishi ambao wanaiendea jamii ili wawe na ufahamu, wawe na uelewa, wawe wanajua ni nini ambacho wanakwenda kusema na watu au ni namna gani ambavyo wanaweza wakaisaidia jamii kutokana na vipawa na huduma ambayo Mungu ameweka ndani yao. Kwa hiyo tunaona kwamba bila kuwa na maarifa juu ya vile vitu ambavyo ameweka ndani yetu, bila kuwa na ufahamu wa kutosha, kwa kweli mambo yanaweza yakawa si mazuri.
Na kiujumla mahafali wewe umeyaonaje?
Kwa kweli mahafali ni mazuri sana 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 sana. Nimefurahia na watu nimeona wameitikia ni wengi. Kwa hiyo na mimi pia ninashukuru sana sana kwa ajili ya mkurugenzi wa chuo hiki kunialika na kunipa nafasi ya kipekee kabisa kuwa mgeni rasmi mahali hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Asante na
Sawa. Na nashukuru sana. Kwa hiyo kama nilivyoelezea kwamba elimu ni ya muhimu sana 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 sana, hasa kwa viongozi kama hawa wachungaji ambao wametoka kujifunza mahali hapa, kwa sababu wanaielekea jamii. Kwa hiyo lazima uwe na kitu cha kwenda kuwafundisha watu, na ili uweze kupata kitu cha kufundisha watu ni lazima na wewe ukubali kufundishika. Kwa hiyo elimu ni ya muhimu. Ukikosa elimu utakosa kitu cha kwenda kusema na watu na utaweza kusaidia jamii kwa viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo elimu ndiyo inamfanya mtu aongezeke na awe na mapana au na ukubwa wa namna ya kuweza kufundisha jamii au kuielimisha jamii. Na kama alivyosema na mkurugenzi wetu leo kwamba elimu sio kwa ajili ya mambo ya kimungu tu. Ni pamoja na mambo mengine ya kijamii.
Kwa hiyo hatujifunzi kwa ajili ya kufundisha Biblia peke yake, tunajifunza mambo mengi, hata namna ya kuishi na watu. Ni mambo mengi kwa kweli. Kwa hiyo kujifunza ni kitu kizuri na ni kitu muhimu, na ninawashauri viongozi wa kanisa, wainjilisti, wachungaji, hata waimbaji wote wenye huduma na karama ambao wana maono ya kuifikia jamii, kuifundisha na kuielimisha, ni lazima wajifunze, ni lazima washibe maarifa ili wapate kitu cha kwenda kusema na watu. Ndio ushauri wangu.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina, asante sana. Asante sana.
Tuko na mkurugenzi mkuu wa NLJCC Bible College ambaye pia ni askofu mkuu wa makanisa ya New Life in Jesus Christ Church. Karibu sana mama.
Asante sana, nashukuru.
Kwanza hongera sana kwa ajili ya mahafali.
Tunashukuru Mungu ametupa neema.
Amina, karibu.
Asante sana. Ningependa tu kuongea neno hili. Kama hauko tayari kupewa changamoto kulingana na kiwango cha elimu ulionayo, basi ujue hautaweza kufikia malengo na makusudi mapana ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo la kwanza, ningependa tukubaliane na changamoto kwamba tunahitaji kusoma, tunahitaji kujiendeleza ili kuweza kufanikiwa katika yale malengo ambayo Mungu amepanga na yale ambayo sisi wenyewe tumejipangia. Kwa namna hiyo, napenda kuwakaribisha ndugu wote katika chuo chetu cha NLJCC Bible College ambacho kitaanza muhula wake mwezi wa 9. Ada zake ni nafuu na kina walimu ambao wao wenyewe wamesoma, sio waigizaji, sio vya kusoma kwenye mtandao, vya kusoma hivi darasani ana kwa ana. Na kwenye mtandao nayo vizuri, lakini vya kusoma unakaa darasani full time. Kwa hiyo nawakaribisha sana.
Sawa. Na je, watu ambao wanatamani kujiunga na The New Life in Jesus Christ Bible College, je, ni watu ambao hapa hapa kanisani au ikoje kiujumla?
Amen. Watu tunaowakaribisha kwenye New Life in Jesus Christ Bible College ni mtu yeyote anayesikia wito ndani yake. Akiwa aliishia darasa la 7, akiwa aliishia form 4, akiwa form 6, akiwa na degree, aje apate certificate ya huduma. Kwa hiyo watu tunaowahitaji sio wanaotakiwa kuja, sio wa kanisa letu peke yake. Mtu yoyote anakaribishwa, milango iko wazi kwa madhehebu yote. Karibuni sana.
Na utaratibu ukoje wa kujiunga na chuo?
Unajaza fomu ambayo fomu yake ni shilingi 5,000. Alafu ukishajaza fomu hiyo ada yake ni kidogo, unalipa kwa awamu, unakuja na ada kidogo, alafu unakuja darasani. Ni hivyo tu. Mmoja alisema kwamba elimu ni ngumu sana unapoitafuta na ni gharama kuitafuta elimu, lakini ukishaipata ni kitu kizuri sana, ni kitu kizuri au kitamu kwa jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukishasoma tutaenda kuwa baraka kwa kanisa na kwa taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha sana watu waje kusoma.
Nikushukuru sana mkurugenzi mkuu wa NLJCC Bible College.
Amina, karibu sana. Mungu awabariki.
Amen.
Asante.